Leo nakuletea ndege za marais zenye gharama kubwa sana Afrika. Kama tunavyojua na kutambua, Afrika ni miongoni mwa bara lenye nchi nyingi maskini duniani, lakini hii inaweza kukushangaza, kwani kuna baadhi ya nchi zinatajwa kuwa na ndege za rais zenye gharama kubwa ukilinganisha na ndege zinazomilikiwa na marais wa nchi zinazoendelea kama Portugal. Na leo nakuletea listi ya marais 10 kutoka Afrika wenye ndege za kisasa na zenye gharama zaidi barani Afrika. Moja ni nchi ya Morocco. Ndege inaitwa Morocco Boeing 747-400. Hii ndege ya mfalme wa Morocco inatajwa kuwa ndege yenye gharama kubwa kuwahi kumilikiwa na kiongozi yoyote barani Afrika, ambapo ina thamani ya zaidi ya dola milioni 450. Ndege hii ina vyumba vitano vya kulala, ukumbi wa mikutano na ukumbi wa kuangalia movie. Mbili ni Zimbabwe, Boeing 767. Licha ya Zimbabwe kuwa na hali mbaya ya kiuchumi, lakini ndege ya rais wa nchi hiyo ni ndege ya pili kwa kuwa na gharama kubwa barani Afrika, ambapo ina thamani ya dola milioni 400. Ina spidi ya 855 kilomita kwa lisaa na kuifanya kuwa moja ya ndege zenye kasi sana duniani. Nigeria, Boeing 737. Nigeria imeshika namba 3 kwa kuwa na ndege ya rais yenye gharama barani Afrika, ambapo ina thamani ya dola milioni 390. Algeria, ndege hii inayotumiwa na rais wa Algeria ina injini zaidi ya 4, ina uwezo wa kusafiri angani kwa masaa 24 bila kutua, ina vyumba maalum vya kupumzika na ukumbi wa mikutano. Hii ni A340-500. Libya, A340. Licha ya changamoto za kisasa zilizopo Libya, lakini nchi hii inatajwa kuwa na ndege ya rais yenye gharama kubwa, ambapo ina vyumba vya kulala, kumbi za starehe, mikutano, jiko la kupikia na ukumbi wa sinema. Egypt. Egypt inatajwa kama nchi yenye ndege ya rais ya gharama zaidi Afrika, ambapo ina vifaa maalum ambapo zinazuia ndege hii kusimama kwenye sehemu za hatari kama baharini au milimani. Ghana, Falcon 900 X Easy. Ndege hii inatajwa kuwa na gharama ya dola milioni 37 na ina uwezo wa kuwa angani bila kutua kwa masaa 13. Kenya, Fokker 70. Hii ndiyo ndege maalumu ya rais wa Kenya, ilinunuliwa mwaka wa 1995. Ina uwezo wa kubeba abiria 25, pia ina uwezo wa kusafiri kwa kilomita 845 kwa lisali moja. South Africa, Boeing 747. Ndege hii ina uwezo wa kubeba watu 30 na kumbi ya mikutano inayoweza kuchukua watu 8 na ina vyumba vya kulala pia. Na ya mwisho ni Angola. Hii inaitwa Embraer ERJ 135. Ndege hii ya rais wa Angola inashika namba 10 kwenye listi ya ndege za marais za kisasa na zenye gharama barani Afrika. Ina spidi ya kilomita 834 kwa saa moja. Ndege hii ina vyumba vya kulala, sehemu za kulia chakula na kumbi za sinema. Hizi ndo ndege 10 za gharama zaidi kwa marais wa Afrika au kwa nchi za Afrika.